Mwanya, mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Ni aje? Mko poa? Hivi Mr.
Niko poa kabisa.
Mwanya, unafanya nini hapa?
Niko tunatengeneza content tu hapo, si unajua tena mitandao ya kijamii na location na vitu kama hivyo.
Location nini? Ushawahi kujutia kuwa na mwanya?
Hakuna hilo swala, siwezi kujutia kabisa. Siwezi kabisa kwa sababu mwanya unanipatia pesa nyingi sana sana.
Mhm. Unafikiria siku moja kwenda kuziba mwanya wako?
Ah, hilo swala haliwezekani. Nizibe afu sasa itakuwaje? Mr. Mizibo, kwa sababu brand name ni Mr. Mwanya. Wewe unamuelewa huyu? Na akaja lini huyu?
Hivi kwa nini uliamua Mr. Mwanya? Yaani kwa nini sio Mr. Macho? Kwa sababu una macho mazuri.
Mr. Mwanya kwa sababu nina mwanya. Mr.
Mhm.
Mwanya kwa sababu nina mwanya.
Ehe.
Kuna wanangu wamekuja hapa. Sasa sikilizeni. Wewe nimekwambia kwa sababu nina mwanya.
Ehe.
Eh, ndio maana Mr. Mwanya. Na mwanya wenyewe unauona huu natural kabisa yani.
Ni kitu gani unakikubali zaidi kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu naikubali sehemu yangu ya siri kwa sababu ndio imenifanya niwe mwanaume, niwe Mr. Mwanya. Isingekuwa hivyo, masuala ya ujauzito tena. Masuala ya kuingia kwenye katika mzunguko, masuala ya kutafuta tafuta na watu wanishone wanikamie ingekuwa soko hivi.
Hivi ni wakati gani sahihi wa kulitumia neno shubambi?
Mtu yote akizingua kwa wakati wote, yani kama kuna kitu mimi nakuwa sikielewi, nampa hiyo.
Hawa nao unaweza kuambia shubambi.
Yaani akinizingua huyu meneja sijui msanii akinizingua tunaambia Shubamiti, hebu acha hizo.
Oya.
Shubamiti ni tafsiri yake ni kitu chochote kisichoeleweka au mtu yote akikuletea masentiment play huyu haelewi, unaweza kutumia na pia tunashauriwa tutumie maneno ya matusi lakini ambayo hayana madhara wala hayaumizi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku matusi ujue ukitukana ujue sheria zipo.
Mm, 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 mm.
Na vitu kama hivyo.
Wanao wa hapa.
Meneja vipi? Wanangu hao ndo wanangu hao.
Ehe, sasa kuna mwanao mmoja hapa nataka umuuzie akaunti yake ya TikTok. Unafanyaje?
Hawana hela, wachana nao. Oh, wanakuja wanao. Nakuja, hamna hela hapa.
Ila mfano
Milioni 100. Kuna mtu ana milioni 100 hapa?
milioni 100 ndio unauza akaunti yako ya TikTok.
Milioni 100 unayo na kichogo chako hicho, shamba wa video.
Mwanya, nikikwambia uniandikie orodha ya wasanii wachekeshaji wa TikTok bora Tanzania, wewe utajiweka namba ngapi?
Mimi najenga namba 1. We mimi noma. We. Mimi noma.
Hebu tuonyeshe unoma wako kidogo.
Ah ah. Yaani nisikilize.
Ehe.
Yaani numbers don't lie. Nenda kwenye mitandao yangu, angalia namba, angalia the way ambavyo watu wananizungumzia hivyo.
Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa hivi tayari nipo kwenye kupika.
Mhm.
Siwezi kuinterfere akili yangu kwa kuanza tena kukupa tena mavitu mengine na nini. No.
Mhm. Mm.
Ila profile, mimi nina profile. Ni kama unavyoweza kwenda kuomba kazi.
Okay.
Ukienda kuomba kazi wanasema leta cheti, leta CV.
Mm. Mm. CV.
CV zile zinaongea kuhusu wewe, kuhusu maisha yako.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi maisha yangu ya kuhusiana na sanaa yangu, nenda kwenye mitandao yangu ndio utakuja kuelewa.
Mm. Usingekuwa mchekeshaji unahisi ungekuwa nani?
Ningekuwa mwalimu wa hesabu. Oa.
Mwalimu wa math hapa ni wapi?
Ningekuwa mwalimu wa mathematics. Bichara. Wewe bibi. Bibi nimemwagiza maji lakini sasa ndio hivyo.
Hivi Mwanya, kwa nini unashabikia Yanga?
Wewe binadamu tunatakiwa tupende vitu vizuri, sawa?
Yanga ni nzuri.
Binadamu tunatakiwa tu. Wanasema Mungu anasema nilivyomuumba binadamu nikampa uwezo wa kutambua mema na mabaya.
Eh.
Sasa kati ya Makolo na Yanga ipi mema ipi mabaya? Wewe unachagua nini?
Yanga hiyo. Ah, mimi nachagua Simba. Hivi komwe kwa mwanamke ni sifa nzuri au mbaya?
Ni shamba mbaya, chafu, skendo. Yaani mwanamke hutaki kuwa na komwe. Kwa sababu sifa za wanawake wenye komwe mara nyingi sana ni sifa ambazo kimsingi hazipendezi.
Ehe. Ehe. Okay.
Sawa, umbea, unafiki, kuchonganisha, kuibiana mabwana.
Mhm.
Wanawake wenye makomwe wanapenda sana kuiba wanaume za watu.
Mm.
Kwa hiyo sio sifa nzuri kwa mwanamke, ila kwa mwanaume sio mbaya sana, kwa sababu komwe ni mrundikano wa ubongo kwenye katika
Mm. Ubongo unakaa mbele.
ubongo na ngapi? Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Akili inapatikana kwenye ubongo wa mbele.
Okay, unapendelea wanawake wenye mashape makubwa, maumbile fulani hivi.
Hapo hapo. Imepita hiyo tiki.
Hivi ukikasirika unakuwaje?
Tuna shoot jamani. Namalizia hii interview na tuna shoot. Nikikasirika nafanyaje?
Unakuwaje?
Si ndo zinakunjika hivi. Si ndio inakuwa hivyo?
Hem, kunja ndita tuone.
Eh, sijakasirika afu wewe usinikasirishe.
Kunja ndita.
Mchanganye ndio utaziona.
Nikikwambia ujiite jina la mnyama.
Eh? UTI sugu. Ah, yule alivyonipa UTI sugu ndugu yangu nilichanganyikiwa. Dadeki Azuma. Kanesi kana we nimekwambia nataka maji ya baridi. Una six pack nini kijana sasa. Huyu ndo anaongoza kwa kulelewa na wamama. Ana wamama 36.
Noma. Mwanya, nikikwambia ujiite jina la mnyama, wewe utachagua jina gani?
Ego, yani naweza nikaja afu nikakunyakua, afu nikaenda huko nikakushurubashua afu nikakutupa.
Mipepeo fulani hivi. Mm. Ni kitu gani ukipendi kwenye maisha yako?
Na nilio fake, yani fake, yani mtu kwangu mimi akiwa fake na kwa ni sipendi. Kitu ambacho sikipendi labda kama ni kitu ni nyanya chungu.
Eh. Mm.
Nyanya chungu zile situmii.
Mm. Mm.
Lakini kwenye situations za kimaisha mimi sipendi fake. Fake yoyote sipendi.
Okay. Sawa. Ni kitu gani unapenda kujifunza kwenye maisha yako?
Maisha yangu kitu ambacho napenda kujifunza. Napenda kujifunza tabia za kila sehemu, kila mahali, changamoto mpya na vitu kama hivyo. Hii inanifanya na kuwaga jasiri sana kutoboa sehemu nyingi sana.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Umeshawahi kuhisi unatumika kwenye maisha yako? Labda kuna mtu anakutumia.
Hiyo ipo.
Ulifanyaje?
Mimi nilikuwa nimeajiriwa.
Okay.
Nilikuwa nimeajiriwa mahali fulani. Sasa nilivyoona bosi ananisifia sifia sana, eti mwanangu, mwanangu. Oh, ukiona bosi anakuambia hivi mwanangu, nakupenda mwanangu, unajua anataka kuzungusha kwenye mishahara huyo.
Eh.
Nikaona hapa hivyo.
Ni kitu gani umewahi kukifanya mbele ya kamera kikakutia aibu?
Na nili wale ni pweza wale. Kacholi zile hapo. Miguu ya kuku. Kule ulipoona ni miguu ya kuku au nini? Yo, fosini basi jamani. Miguu ya kuku. Tupate miguu ya kuku hata 20 hivi na vichwa. Na kacholi.
Unakula sana miguu ya kuku eh?
Miguu ya kuku nyama ya watu wa Uswahili unajua. Umesemaje? Umeniulizaje hapo ya mwisho?
Ah, ni kitu gani umewahi kukifanya mbele ya kamera afu ukajisikia aibu sana?
Kitu ambacho nilikifanya mbele ya kamera alafu nikajisikia haya.
Mhm.
Nilimkataa Diamond ambaye wao simjui.
We, Diamond gani?
Namjua Zuena. Namjua Zuena.
Platnumz.
Diamond huyu msanii wangu. Nilimkataa kabisa. Hapa nijisikia aibu kwa sababu nilikuwa naongea uongo ulioshonwa. Yaani namwambia watu kwamba simjui Diamond, namjua Zuena.
Eh.
Sasa hata wewe mwenyewe lazima ucheke.
Kweli. Ni msanii gani unapenda sana kufanya naye content?
Wakati Zuena.
Yaani una enjoy kuwa unafanya naye content.
Msanii ambaye napenda sana kufanya naye content.
Mhm. Au comedian.
Kwa sehemu ni wote new generation.
Okay.
Yoyote, lakini akishakuwa new generation waga nafurahi sana kwa sababu new generation karibia wote wana uwezo tofauti tofauti, alafu pia wana jitihada binafsi.
Mm. Okay.
Tofauti na wale ambao wanajiona wameshafika. Once unamuita kwenye project anafanya pia partial kwamba hii hata sikuenda mimi nishaenda. Lakini yule mtu ambaye mwenye hasira waga na feel sana kufanya naye content.
Okay.
Yeah.
Unapenda kula chakula gani?
Napenda sana ugali, dagaa, mlenda na dagaa mchele wale.
Mm.
Mlenda, alafu na nikipata maji ya baridi na maziwa mgando.
Mhm. Miguu ya kuku je?
Miguu ya kuku sasa ndio hizo kulumbua lumbua hamu, unakuta ile unajua ukakasi ukakasi mtu unaumiza, kwa unakuta una misi miguu ya kuku utumbo na vitu kama hivyo.
Hivi unaweza kuchora tattoo?
Tatu siwezi kwa sababu mbinguni wala tatu amelikataa.
Kwa nini? Mhm. Mm.
Alafu dhambi nyingine nyingine hizi huenda kule zinasameheka, lakini kwenye tatu hapo hicho ni kiburi cha moja kwa moja, kwa sababu amesema kabisa ukichora usijitie muhuri wa moto, ukijitia muhuri wa moto huku uingii.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ni pia hivyo after life in this world kuna maisha mengine, si ndio? Kesho kesho kutwa bwana tunategemea tuende huko tukakutane na Wanyamwezi wakina Petro, wakina Mathayo, kina Yuda nini, si unajua zile.
Ehe.
Kwa hiyo nina imani hiyo kwamba tatu hapo hapana. Naweza nikajikosesha kibali cha moja kwa moja kuingia kwenye katika mbingu.
Oh, okay.
Mimi ni maji jamani. Ya bando logo.
Mpenzi wako umemsave jina gani kwenye simu yako?
Nimsevu mke wangu.
Mhm.
Mke wangu. Ya bando logo. Logo bandua bwana. Vipi? Nishakuwa brand mimi sasa hivi.
Wewe unajiita influencer brand.
Brand yani hawajanialika hao kwamba njoo tusaini mikataba maji yetu yapeleke mbali.
Mm.
Unajua kuna maji mengine yana uchungu, maji mengine matamu. Sasa wakishajua hawa watu wakishajua mimi nakunywa maji gani, kuna watu wataanza kuyanywa maji.
Mm. Mm.
Wakati mimi sijaitwa nianze kuyananilio, kuyapeleka mbele.
Nakuelewa. Noma sana. Unakipenda kitu gani kwenye maisha yako maarufu?
Hela.
Sasa naweza kuongea.
Ni hela.
Wow.
Ni hela, ni hela, fursa tofauti tofauti.
Money.
Yaani simu zinavyokuwa zinaita vile mimi ndo nafurahi sana. Bwana kuna tangazo, kuna kitu fulani nataka unipromotie, bwana Mwanya vipi, shwari kama kawa.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho sikipendi mimi ni hizi DM DM za UTI sugu zinakuza mikate.
Wow. Hivi ni sawa kuwa na crush wakati una mpenzi?
Wewe inaruhusiwa hiyo?
Ah, Mwanya.
Inaruhusiwa, unaweza kuwa una mpenzi afu ukawa una crush. Kwa mfano mimi sawa.
Una crush. Eh, eh.
Mimi hata mwanamke wangu nishamwambia nampenda sana yule nani? Priyanka Chopra. Yule yule.
Kucha kucha hotai.
We, kuchekechea ameimba Priyanka Chopra?
Mwigizaji huyo.
Hiyo ipo. Umenipata? Mimi mwenyewe hata mchumba wangu pia ukimwekea hapo msanii fulani, simtaji jina.
Ehe. Eh, ehe.
Ukimwekea msanii fulani, yani anaanza kumsifia kaka anajua kuimba huyu. Kama juzi Jaiva juzi ametusumbua sana.
Mm. Ndio hivyo.
Eti muone mwenzako kwa sauti yake, nikamwambia wewe utaenda huko alipo. Tajiri.
Tajiri vipi?
Salama kwema.
Wewe mambo yanaenda?
Mambo anaenda.
Ulifanikiwa kuchokonoa jana usiku?
Nilifanikiwa kuset set nini vikorokoro fresh. Sema nataka nimtume kijana hapo aje afate na niliu. Afate ile kapeti ya keyboard na ile cable na nafikiri ni hivyo tu.
Ile extension sasa hivi Sonic wanakuwa washafunga sasa hivi.
Basi mimi nitapitia tu huku huku. Ila naniliu sasa, naniliu kamera.
Kamera eh?
Kamera naomba ufuatilie sasa. Kamera ufuatilie afu unipe jibu kama tunafunga leo au kesho.
Poa, ngoja nifuatilie.
Sawa.
Simu nyingi mno. Kitu gani kinakuvutia kwa mpenzi wako? Ukimwangalia hivi baby mama wako unaona kweli.
Kitu chochote kinachokupa furaha kifanye kiwe siri. Sio unaongea ongea tu. Mimi mpenzi wangu napendaga kitu fulani, watu wakisikia ile kodi wanaenda kule wanamsumbua.
Eh.
Alafu kuna watu wauni wa wanga.
Umewahi kuachwa?
Utafanya vitu hiyo.
Umewahi kuachwa?
Wachwa wewe niache wewe.
Eh.
Mwanaume ukiona mwanaume ameacha ujue huyu ana upungufu wa akili na upungufu wa pesa.
Kwa hiyo hujawahi kuachwa?
Mimi nilishaacha mara mbili.
Wow.
Ili ni uhusiano wangu la tatu.
Msanii gani kamwe hauwezi kumruhusu atoke na mpenzi wako out? Yaani wao wawili tu. Haiwezi kutokea.
Msanii yoyote wa kiume, yoyote. Yaani mimi siangalii tu kwamba eti anaimba vizuri, haimbi vibaya, sijui nini, anajitafuta, siangalii hivyo.
Eh. Eh.
Ila msanii yoyote wa muziki, wa kuchekesha, yoyote wa kiume.
Waamini.
Ila yoyote wa kike, sijui hawa kina nani, sijui kina Tina Loga, sijui Kitabu Mtingita, sijui nani, wote watoke naye fresh Mnyamwezi.
Mhm. Kitu gani unajutia kwenye maisha yako?
Kitu ambacho najutia kwenye maisha yangu ni trust ambayo niliwahi kumpa mtu au kuwapa watu and then wakaineglect. Mwisho siku sasa kwa nikawa nimepoteza rasilimali muda, rasilimali pesa na vitu kama hivyo.
Mm.
Hicho ndio kitu najutia. Na pia nafikiri namtokea mtu yoyote kwa sababu haumjui mtu ambaye unampa trust majibu yake au matokeo yake ni nini.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii ni hasara ambayo watu wengi tumeipata. Na ndicho hicho tu. Ila kwa vingine hivi, namshukuru Mungu kwenye mstari.
Mm. Mm. Ungekuwa mwanasiasa, kitu gani ungekitimiza kama ahadi kwa wananchi wako?
Barabara.
Mhm.
Oh, ningenyosha barabara.
Mhm.
Oya, ningekuwa sio poa. Yaani hadi mtaani kama hivi lami tu. Shua.
Mhm.
Barabara ni kitu cha umuhimu sana kwa sababu barabara ndo mawasiliano.
Mhm.
Na kwenye katika mawasiliano nafikiri ndo kwenye katika maendeleo na ndo kwenye katika kila kitu, nyenzo ya vitu vingi sana ni mawasiliano, direct contact.
Mm.
Na ndo hiyo barabara.
Yes. Mhm.
Simu hii, simu lakini simu inaanza simu afu inaingia kwenye barabara, si ndio?
Mhm. Mhm.
Yaani barabara ni kama haiepukiki ukifuatilia vizuri.
Ehe. Mhm. Sawa.
Mahitaji manini hivyo. Kwa hiyo ningenyoosha sana kwenye barabara.
Hivi wewe ni mshauri mzuri?
Ni mzuri sana.
Niambie ushauri mzuri uliowahi kupokea kutoka kwa mtu.
Mshauri mzuri maana yake mimi nimetoa ushauri. Sasa kupokea mimi sipokee pokea ushauri mimi.
Basi sawa, niambie ushauri mzuri ambao uliwahi kumpa mtu.
Kuna mtu alikuwa ameachwa sawa, akataka kujiua.
Ehe.
Mimi nilipata vizuri, akataka kujiua.
Kujiua?
Yaani kuna binti alimpenda. Ndio binti amenyoka, sio poa, shape, rangi na vitu kama hivyo, unajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lips, sijui sauti. Yaani binti amenyoka.
Mhm.
Binti akampiga mchizi tukio pa. Nilipata vizuri, mchizi akakata tamaa kabisa, akaona kabisa kwamba maisha yeye ameshindwa.
Mm.
Kwa akawa na muda wa kutafuta kemikali, umeona, pombe kuchanganya na kidonge ili ajiue.
Mm. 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 Mm.
Lakini ghafla pu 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 pu, roho akanena ndani yangu. Nampigia tu simu, mwanangu vipi vipi tunatoka nini?
Roho wa Bwana.
Akaniambia mwanangu siko sawa, njoo mtaani.
Mm.
Nikafika mtaani ndo akanihadithia hiyo situation. Nilimshauri kwamba vyanzo vya furaha ndo issue. Yeye alikuwa na chanzo kimoja tu cha furaha, mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Na ndo akili, hisia, kila kitu alikuwa amekielekeza pale.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mjaribu kutafuta vyanzo vingi.
Mm.
Kuna nini, kuna kuogelea, unajua kama ukiwa umetendwa kitendo cha yaani wanasayansi wanasemaje, kama umeachwa sehemu au kama una msongo wa mawazo, yaani kitendo cha kuogelea tena ukiwa hujui ndio vizuri, ukiogelea afu kinywa maji vile vikombe, mawazo yote kuishi huko ni kukohoa mpaka ukome, kohoa mpaka ukome kudadeki.
Mm. Mhm. Mm. Ehe. Mhm. Mm. Eh. Ehe. Hiyo ni according to Mr. Mwanya. Hivi unaweza kukaa siku nzima bila kuingia TikTok?
Haiwezekani. Wewe saizi ni sehemu ya maisha yangu, ni mahitaji muhimu ya binadamu. Saizi TikTok ni mahitaji muhimu ya binadamu, yaani siwezi kuacha.
Hivi ni sawa? Hivi ni sawa mwanaume kutumia filter?
Ni sawa kabisa, ni sawa, yaani kwenye mtandao ni sawa, kwa sababu wanasema fake it until you make it.
Mhm. Eh. You make it.
Sawa, ehe.
Okay.
Sasa muonekano mbovu sio sifa.
Kuona.
Yaani nisikilize wewe, nisikilize, maana nataka nikueleweshe kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya. Yaani kusema eti kwamba wewe mwanangu mimi nina sura kama mamba, hiyo sio sifa.
Mhm. Mm.
Yaani kuna baraka nyingine ili zipate lazima wewe unavutia, lazima wewe personality yako iwe juu.
Mhm. Mhm.
Sasa hauna pesa, haujajipata, unafanyeje?
Mm. Mm.
Ndio maana kuna hizo access za filter, mwanga mzuri, umepata muonekano mzuri, ili kesho kesho kutwa watu wakuamini kupitia ule muonekano, and then wakupe vitu ambavyo vitakufanya wewe uje kuwa kwenye uhalisia.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Huo Mhm.
Kwa hiyo filter ni for everyone, everybody.
For everybody. Kweli wewe mshauri mzuri.
Niambie washikaji gani hawezi kuwa wanao hata iwaje?
Mi snitches bwana. Masnitch, umeona?
Ah.
Snitches, yani masnitch.
Mhm.
Ah, hawezi kuwa. Yaani mtu anatoa taarifa hapa anapeleka hapa.
Mhm.
Hawezi kabisa.
Dada, masnitch walikufanya nini? Naona umewataja masnitch. Wanakera eh? Mm. Noma sana. Sawa, Mwanya, unahisi nimekuuliza maswali mangapi hadi sasa hivi?
Maswali nafikiri kama sio 17 18.
Mm.
Maana uko vizuri kwenye kuuliza maswali. Na inavyoonekana ushaikuwa mbea wewe.
Mm. Hebu nitajie mawili.
Eh?
Nitajie mawili.
Unahisi ni wana gani ambao hawezi kuwa wanao? Si ndio nikajibu masnitch.
Ehe.
Kama isingekuwa comedy, ungekuwa unafanya kazi gani?
Ehe.
Kwamba ningekuwa mwalimu.
Mwalimu wa mate.
Mke wako sijui umempendea nini? Nikamwambia mtuliza comedy.
Mimi sina komwe. Mara ya mwisho kulia ilikuwa ni lini?
Kulia.
Mm.
Mwisho ilikuwa ni mwaka 2018, mapenzi.
Mm.
Mapenzi. Nini wewe? Kwani hujawahi kulia? Wewe vipi na wewe? So itaisugu hailizi ile. Mimi nilikuwa nalia ninajuta kwa nini nimepoteza muda na pesa nyingi afu kwa mtu ambaye huyu hana akili timamu.
Mm.
Ndio nikawa nalia lia. Afu machozi yalikuwa mengi sana, sio kivipi.
Ila Mwanya umeniambia hujawahi kuachwa?
Ah, nilikuwa najutia yani kwa nini nimepoteza rasilimali muda na yani nilivyomtimua nikabaki peke yangu, yani najutia.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa kujutia ndo machozi yanashuka.
Mm. Okay.
Machozi kushuka si ndo kulia.
Okay. Mwisho kabisa, ili umfollow mtu kwenye Instagram page yako unazingatia nini?
Awe tuna impact kwenye maisha. Yoyote akishakuwa tuna impact, pesa, let's say mapenzi, fursa.
Mm. Mhm.
Yaani akishakuwa tuna impact, akishakuwa na kitu na mfollow.
Mhm.
Yeye mwenyewe mpaka anabaki anashangaa. Kuna watu mimi nawafollow mpaka wanabaki wanashangaa. Asante kwa kunifollow.
Mm.
Naona kawaida kuna kitu unacho mimi nakitaka.
Mm. Basi mshikaji wangu.
Shega.
See you next time.
Mnyama.